Swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika sana kwa hali ilivyo katika sekta ya elimu nchini. Hali ni mbaya. Anapotuambia waziri kwamba kuna maelewano baina ya mwanafunzi na mwalimu ya binafsi, alafu tunaruhusu kwamba tunaruhusu michango pale ambapo tumesema elimu ni bure. Sababu kama elimu ya msingi ni bure, maana ya elimu ya bure ni nini? Sasa hivi tumesema elimu ya sekondari kuanzia Januari mwaka ujao itakuwa bure. Maana yake ni nini? Itakuwa bure kama nilivyosoma mimi, au itakuwa ni bure ya sasa hivi ambapo michango ya shule ya msingi inafika mpaka zaidi ya laki? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba serikali tuambie nini maana ya elimu ya bure. Vinginevyo hali ilivyo sasa hivi tuna uchuuzi wa elimu, mercantilistic education, ndicho tunachofanya hapa ambapo haifai. Naomba tupate usahihi, kwa usahihi maana ya elimu ya bure ni nini.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Moja ni kwamba tumeadhimia kutoa elimu bora kwa vijana wote wa Kitanzania, na elimu hii tunaizungumza kwamba kwa elimu ya msingi ni elimu bila ya ada ama fee free education, kwamba hatotozwa ada mzazi kwa ajili ya kumpeleka mtoto shuleni. Sekondari hatukuwa tukifanya hivyo, na sasa Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba tumeanza safari ya kufanya hivyo kwa shule za sekondari, kwamba sekondari wanafunzi watasoma bila ya ada. Michango ya kuchangia elimu, hakuna kitu kizuri kama kuchangia elimu ya mtoto wako. Hakuna jambo jingine la msingi la kimaendeleo kama kuchangia elimu. Sio kuchangia harusi wala kuchangia madogoli wala kuchangia kitu kingine, ni kuchangia elimu. Na utaratibu umewekwa maalum, kamati za shule kama alivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri, bodi za shule ndizo zitakazotathmini mahitaji ya ziada katika shule na kutathmini hali ya wazazi ya uwezo wa kulipa, ndipo watakapoomba ruhusa ya kuchangisha. Michango itaendelea kuwepo. Asante sana Mheshimiwa.